Ile jambo iko ni kwamba Wakenya hawajafahamu kutofautisha mambo ya siasa na mambo ya urafiki. Mimi mambo ya urafiki, niko na urafiki na viongozi wengi. Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, William Ruto, Rais Uhuru Kenyatta, wengi. Na kila nikisema tunakaa chini tunakunywa chai, unajua watu wanafafanua kwa njia tofauti. Mara wanakuita watermelon, mara chameleon, mara nini. Lakini mimi sitakoma, hakuna siku nitasema mimi na Salim hatuwezi kuongea, you know. Hiyo sio maadili yangu mimi. Mimi maadili yangu ni kwamba nitaendelea kukutana na kuongea na viongozi wote.
Mm.
Manake kama Kenya tungekuwa sasa, kama kila kiongozi ama mwanasiasa angekuwa na sera za kuongea na kila mtu, hata hizi mashida una
Kwa hiyo unachosema ni kwamba mazungumzo yako ya hivi karibuni na Kalonzo Musyoka hayakuwa na nia na madhumuni yote ya kuungana.
pengine ilikuwa na nia, na panapo nia pana njia, lakini watu wanaenda wanaongea.
Mhm.
Na Kalonzo ni rafiki yangu miaka mingi.
Mhm.
Hata unajua wakati Kalonzo alikuwa katika makamu rais wa Kibaki, mimi nilikuwa katika hiyo mazungumzo na katika serikali ya Rais Kibaki.
Mm.
Tumetoka sana na Kalonzo.
Umetoa
Itakuwaje siku moja sasa Kalonzo siwezi kuongea na yeye?
masharti katika mazungumzo yako na upande huo kwamba kama kweli wanakutongoza uingie katika muungano wa One Kenya Alliance, basi sharti ni kwamba wasiingie Azimio.
Naam. Naam.
Na Kalonzo juzi tumezungumza naye amesema kama Moses Kuria anakuja na masharti potelea mbali.
Unajua Kalonzo kwanza ni kiongozi wangu, mkubwa wangu, ni my senior vile tunasema. So siwezi taka kuongea mambo ya Kalonzo vile Kalonzo alisema hivi na vile, namheshimu. Lakini msimamo wake, na hata wakati tulikutana huko Jumapili iliyopita huko Yatta, ako na msimamo ya kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Kenya Kwanza. Na mimi nikasema mimi siwezi kufanya kazi na Azimio. Sasa tukakuwa draw. Sasa sioni shida.
Kwa hiyo kama utakwenda katika muungano wote basi sio Azimio.
Sio Azimio, sio Azimio.
Uwezekano mkubwa upo wa kwenda Kenya Kwanza.
Kuna uwezekano sababu tuko na mazungumzo. Manake unajua ngome, kila mtu ako na ngome yake.
Yamefikia wapi labda?
Na mimi nasikiza ngome yangu. Ngome yangu inaniambiaje?